Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiendelea na mtiririko wa vipindi vyetu ambavyo vina unwan taalau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, njooni kwenye lile jambo ambalo tunakuwa sawa kati yetu sisi na nyinyi, nalo ni kwamba alla na'budu illa Allah, tusimtumikie mwingine, tusimwabudu mwingine ila Allah, wala nushrika bihi shay'a, wala tusimshirikishe Allah na kitu chochote. Kwenye mtiririko wa vipindi vyetu hivi sasa tuko kwenye kipindi cha pili. Kwa siku ya leo tunaendelea na kipindi chetu cha pili. Tukiwa katika kipindi chetu cha kwanza tuliona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitumwa na Allah awatangazie watu kwamba yeye ni mtume kwa watu wote, mtume wa Allah aliyetumwa kwa watu wote, Allah anayemiliki mamlaka ya mbingu na ardhi. Allah akatangaza hapana anayestahili kutumikiwa na kuabudiwa ila yeye peke yake, na akatoa vigezo vya kuonyesha kwa nini atumikiwe peke yake. Akasema yeye ndiye anayetia uhai na kufisha. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awatangazie watu kwamba wamwamini Allah na wamwamini yeye mtume, mtume ambaye ni nabii asiyejua kusoma wala kuandika, mtume ambaye yeye mwenyewe anamwamini Allah na kuamini maneno yake ya vitabu vilivyotangulia pamoja na kitabu chake yeye Qur'ani, kitabu kilicholetwa kwake Qur'ani. Akaagiza Allah mumfuate mtume ili muongoke. Katika mtiririko wa somo letu tukasema kwamba iko propaganda inayozungumza kwamba Uislamu ni dini iliyoanzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kule bara Arabu. Tukawa tumo ndani ya kutaka kufuta propaganda ile. Ni kweli kwamba yeye ndiye alianzisha Uislamu kule bara Arabu? Tukasema kwa kuwa tumeamua kuitana kwenye yale ambayo tunakutana sawa ili tumwabudu Allah pamoja, basi tulianza na aya iliyokuwa katika Suratun Nisaa Qur'ani, aya 125 iliyosema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah, ni nani yule ambaye atakuwa na utaratibu wa maisha ulio bora sana kuliko yule aliyesalimisha mwelekeo wake wa maisha kwa Allah. Tulisimamia katika kipengele hicho cha aya wakati tukiwa tunajaribu kupiga mifano. Tuligusa mfano wa mtu ambaye kama angekuwa mmoja anakunywa pombe na mwingine akawa hanywi pombe. Aliyekunywa pombe aliamua kujitafutia utaratibu wa maisha anaopenda yeye. Asiyekunywa alisema Allah amekataza kunywa pombe. Tukawaona watu wawili katika mwisho wa maisha yao kwenda kwao katika kuishi, mmoja alifikia mpaka anakutana na daktari, mwanzo anamwambia punguza pombe, mwili wako unatakiwa upunguze alcohol. Wa pili haendi kwenye kesi hizo, yuko vizuri tu. Kila akipimwa anaambiwa, bwana, mbona unaonekana, hebu tupe siri ya mafanikio yako bwana, mbona unakuwa mtu mzima lakini uko vizuri.
Anasema mimi sinywi pombe, sijagusa pombe tangu utoto wangu. Yule mwingine amezeeka wakati anaonekana ye umri wake ni mdogo, lakini amezeeka kwa pombe. Huo ulikuwa ni mfano mmoja. Ili tuendelee kupata faida kwa mifano ambayo haihitaji elimu ya chuo kikuu. Sigara ni hivyo hivyo. Wanaovuta sigara na wasiovuta sigara kama wakiwekwa pamoja, utaona mvuta sigara alivyo na matatizo mengi, mpaka watu wakitania wanasema katika faida anazozipata mvuta sigara ni kwamba nyumba yake kuingia mwizi kunakuwa na tabu. Kwa nini? Kwa sababu anakohoa usiku kucha. Mwizi akija anafikiri yeye yuko macho, kumbe anakohoa kwa sababu ya sigara. Utani huu ni utani, sio faida kweli. Sasa mvuta sigara ana matatizo mengi sana kwa sababu alijichagulia utaratibu wa maisha aliyotaka yeye. Yule asiyevuta aliyechagua utaratibu wa maisha anaotaka Allah, yuko vizuri tu. Akiulizwa siri ya maisha anasema mimi sivuti sigara. Mzinifu ni hivyo hivyo. Mmoja anapenda sana wanawake wengi na mmoja anapenda sana wanaume huku na kule. Mara ana matatizo magonjwa haya, mara yale, mara hili, mara lile. Nini wewe matatizo yako haya? Ah, bwana bwana, bwana wewe acha tu bwana. Mwingine ametafuta mke wake wa halali au wake zake wa halali au mume wa halali, basi amekaa zake vizuri, amani ya Mungu. Kwa nini? Ametafuta utaratibu wa maisha anaotaka Allah. Kwa hiyo Allah anasema waman ahsanu dinan, ni nani mwenye utaratibu mzuri wa maisha, mimman aslama wajhahu lillah, kuliko ambaye ameusalimisha mwelekeo wake wa maisha kwa Allah. Vipi kuusalimisha? Yaani mimi ninachotaka kufanya ni kile anachotaka Allah, sitaki kufanya ambacho hataki Allah. Huyu mtu akiishi namna hii ataishi vizuri kweli, na hakuna atakayemshinda huyo. Allah akaendelea kusema nani kumshinda huyo? Alafu akasema wa huwa muhsinun, naye akawa ni mwema kwa viumbe wa Allah. Mtu akiwa mwema kwa viumbe wa Allah, huyu mtu maisha yake yatakuwa mazuri kuliko ambaye si mwema kwa viumbe wa Allah. Ndugu yangu, ukiwa mwema kwa viumbe wa Allah, viumbe wa Allah wanapewa ilhamu ya kukupenda. Tunaposema viumbe wa Allah usije ukafikiri binadamu tu, nasema hata mbwa. Siku moja napita pahali nikaona mbwa, tumepita sisi, mbwa wamepumzika tu, hawana wasiwasi. Mara kumetokea vijana fulani wanatoka shule, wale mbwa wameinuka wote, wanawafokea wale, hawaruhusu kupita. Likanipa tabu kidogo mandhari ile. Vipi? Jamaa alikuwa ni shoe shine pale anapiga viatu rangi kiwi, akaniambia hawa watoto wanawasumbua sana hawa mbwa. Kwa hiyo hawa mbwa wameanza kunoti mavazi haya na vijana watoto hawa wakiwaona tu hawaruhusu kupita. Hawa watoto hawakuwa wema kwa mbwa, mbwa naye hakuwa mwema kwake mpaka anawazuia kupita pale kwenye eneo lile. Sasa huyo ni mbwa, na ukiwa mbaya kwa kiumbe mwingine utakuwa hivyo hivyo, na kiumbe mwingine, na kwa binadamu ndio kabisa. Kwa hiyo ukiusalimisha mwelekeo wako kwa Allah utaishi vizuri, na ukiwa mwema kwa viumbe wa Allah utaishi vizuri. Allah akaendelea kwenye aya hii akimwambia Mtume, eleza watu maneno haya, nani bora kuliko huyu mtu aliyesalimisha uso wake kwa mwelekeo wake kwa Allah na akawa mwema kwa viumbe wa Allah. Wattabaa millata Ibrahima hanifan, na akafuata mwendo wa Ibrahim. Nani atakayemshinda mtu aliyemfuata Ibrahimu kwenye mwendo wa maisha? Allah anaanza kutajwa Ibrahimu, eh? Anayezungumza maneno Ibrahimu nani? Ni Mtume Muhammad kule bara Arabu, eh? Ala, ujumbe wa Nabii Muhammad unamzungumza Nabii Ibrahimu kwamba atakayefuata mwendo wa Nabii Ibrahimu, Ibrahimu ambaye alielekea kwa Allah, atakuwa ni mtu bora kuliko ambaye hakufuata mwendo wa Ibrahimu. Allah anasema katika ujumbe huu akasema, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Amemfanya Allah Ibrahim kuwa ni Khalil. Khalil manake ni rafiki mpenzi. Utaona kama somo linaanza kuhama kidogo, halihami, litarudi. Nataka tupate faida nyingi tu. Hapa aya hii mwanzo ilitaja neno Islam, aslama wajhahu, ameusalimisha mwelekeo wake. Ndio Uislamu wenyewe umetajwa kwa jina aslama, yani mtu aliyejisalimisha akawa Muislamu, Muislamu kwenye mwelekeo wake wote wa maisha. Ndio maana Uislamu iko hivyo. Jina ni Islam na maana Uislamu ni kule kujisalimisha kwenye mwelekeo wa maisha. Kumbe wattabaa millata Ibrahima, na akafuata mwendo wa Ibrahim. Kwa hiyo inaonekana hapa kwanza Ibrahim tusingenasibishwa hapo, ila kile kitu kujisalimisha ni kuwa Ibrahimu alikuwa hivyo, ndo nanyi unatakiwa umfuate Ibrahimu. Tena Ibrahimu alivyokuwa amejisalimisha mpaka Allah akamfanya rafiki. Allah, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na akamfanya Allah Ibrahimu kuwa rafiki. Hapa pa urafiki hapa naona nisikimbilie aya nyingine kwanza tupate faida kidogo. Allah alimpenda Ibrahimu kwa sababu ya kuwa Muislamu sana, kujisalimisha kwake sana katika maisha, mpaka akamwambia Ibrahimu, umekuwa rafiki yangu. We Ibrahimu ni rafiki yangu. Akamtuma malaika Jibril, nenda kwa Ibrahimu ukamwambie Allah amekuchagua wewe uwe ni Khalil. Khalil manake rafiki mpenzi. Kachaguliwa Ibrahim peke yake, mpenzi wa Allah katika viumbe wote duniani. Subhanallah. Kwenye kipengele hiki cha urafiki wa Ibrahimu na Allah, Ibrahimu alipotangaziwa kuwa ni rafiki wa Allah, Ibrahimu alifurahi sana. Ibrahimu alifurahi sana sana sana. Alipofurahi Ibrahimu alayhi salam, mpaka siku moja akaona, akafikiri, hivi Allah amenichagua mimi kuwa rafiki? Ndiyo Ibrahimu, Allah amekuchagua kuwa rafiki. Unajua, ukishaambiwa kitu kutoka kwa Allah unakuwa yani umechanganyikiwa. Inanikumbusha Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam alipokuwa akimuomba Allah mambo, akamuomba umfanye waziri wangu kuwa ni nani? Haruna. Basi alipoomba akaambiwa umekubaliwa mambo yote. Nabii Musa alayhi salam akachanganyikiwa. Kwa urahisi na nimekubaliwa kila kitu. Nitakupa mifano mingi kwenye hili, lakini kwanza naona tupate mapumziko mafupi, alafu turudi nikurudishe kwa Nabii Musa alayhi salam alivyochanganyikiwa, umuone na Nabii Ibrahimu alipochaguliwa kuwa rafiki na Allah nini kilitokea. Tutapumzika mapumziko haya mafupi, baadaye tutakuja kukutana tena tuendelee na kipindi hiki.